Wow Tanzania, wow East Africa, wow Taifa Stars. Hebana, Taifa Stars, timu ya taifa Tanzania imeweka rekodi mpya kwenye soka la bara la Afrika, hali kadhalika kwenye soka la Tanzania, bila kusahau soka la Afrika Mashariki, mara baada ya kufanikiwa kufuzu kwenye michuano ya AFCON. Ni mara baada ya kwamba wamepata pointi moja katika mechi waliocheza dhidi ya Algeria pale nchini Algeria, na hivyo kujikusanyia pointi zinazowezesha Stars kufuzu AFCON. Vijana wamepambana kweli kweli. Mchambuzi wa soka nchini Tanzania, lakini vile vile mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Amri Kiemba the Legend amewapongeza Stars kwa kwenda na approach nzuri kwenye mechi dhidi ya Algeria. Wamewaheshimu sana Algeria na kuhakikisha kwamba wanalinda of course wanailinda draw, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine walitambua wazi kwamba Algeria licha kuwa wamefuzu kwenye michuano hiyo, lakini bado kocha hakutaka kufungwa nyumbani kwao. Kwa hiyo mara baada ya kutambua hilo, kocha na benchi la ufundi kwa ujumla kwa kushirikiana na wachezaji wakachagua approach nzuri ya kuweza kuingia kwenye mchezo huo. Kipindi cha kwanza Stars wanafanikiwa kulinda ushindi wao licha ya mchezaji Mbwana Samatta kutokuwepo ndani ya dimba, lakini bado vijana wakaamini kwamba no Samatta no problem, no Manula no problem. Golikipa Kakolanya akiwa ametulia kwenye lango, huku vijana Dickson Job, Mwamnyeto, huku upande mwingine Kibu Dennis akiwa anakimbiza kweli kweli, Sospeter Bajana na wachezaji wengine wote wa Taifa Stars walifanya kazi yao namna ambavyo ilikuwa inapaswa. Ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Stars walithibitisha hilo kwa kujituma kweli kweli. Ukiangalia mchezaji kama Kibu Dennis alikuwa anatembea pande zote za uwanja, kushoto na kulia, kuhakikisha tu kwamba Stars inakuwa inapata kile inachostahili. Simon Msuva kwenye ubora wake, lakini vile vile ukiangalia Stars ilicheza kama timu licha ya Algeria kuja kushambulia, lakini bado walikuwa wanawazuia na mipira mingi waliokuwa wanapiga ikiwa inaenda off target. Ukiangalia mpira uliokuwa ilienda off target, on target kabisa, kwa maana kulenga lango, unaona ulipatikana kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza kwa muda mrefu Stars walikuwa wanalizuia lango lao. Yote kwa yote, wengi hawakutegemea kama Stars itafika ilipo, lakini sasa mpira umeongea. Mpira ni kitu kingine kabisa, namna ambavyo mtu unaingia ndivyo unavyotoka.